Matangazo ya biashara mbalimbali na huduma za habari na huduma za habari. Cleo24 TV. Cleo24 TV. Tuko na wewe. Tunapatikana wilaya ya Tarime, mkoa wa Mara, Tanzania. Tanzania.
Hivyo niwatake watendaji na viongozi wa vyama mlioko hapa ambavyo havijakamilisha zoezi la usajili kuhakikisha mnatekeleza miongozo ya serikali na kuhakikisha hivyo vyama ambavyo havijasajiliwa vinasajiliwa. Hakikisheni vyama vyote vilivyosajiliwa katika mfumo wa usimamizi wa vyama vya ushirika vinakamilisha ujazaji wa taarifa zote zinazohitajika za wanachama na wakulima wasio wanachama, taarifa za kifedha, uwasilishaji wa makisio na mnyororo mzima wa ukusanyaji wa mazao. Sambamba na hilo, mfumo huo utumike kupata taarifa za ugawaji na usambazaji wa pembejeo kwa wakulima, uwekezaji katika vyama, uthaminishaji na urasimishaji wa mali za vyama vyetu vya ushirika. Kumekuwepo na migogoro ya ardhi baina ya vyama vya ushirika na taasisi zingine, hivyo kupelekea sekta ya ushirika kudorora katika mkoa. Kupitia jukwaa hii, niwatake wakurugenzi wa halmashauri katika maeneo yenu kuhakikisha mnawasaidia viongozi na watendaji wa vyama vya ushirika kutambua na kuthaminishwa kwa maeneo yao ya vyama vya ushirika ili kuondoa mwingiliano uliopo kati yao pamoja na taasisi zingine zilizoko kwenye maeneo yetu. Nivitake vyama vikuu vya ushirika vilivyokabidhiwa mali na madeni vya XMCU 1984 Limited kutumia fursa ya mali hizo kwa kuweka mpango mkakati wa uendelezwaji kwa manufaa ya wakulima na jamii nzima ya mkoa wa Mara kiuchumi na kijamii. Ndugu mwenyekiti na ndugu wanajukwaa, viongozi wa vyama vya ushirika wanatakiwa kuhakikisha wanasimamia kikamilifu mali za vyama vya ushirika ili kutimiza malengo yaliyokusudiwa kadiri ya miongozo ya vyama vya ushirika na serikali kwa ujumla wake. Nilitaarifiwa kwamba asilimia 89 ya vyama vilivyokaguliwa vimepata hati zenye mashaka na zisizoridhisha, hasa kutokana na changamoto ya uandishi wa vitabu vya hesabu katika vyama hivyo. Nivitake vyama vikuu kutekeleza wajibu wao kwa vyama na wanachama kwa kuhakikisha wanasaidia kusimamia weledi katika majukumu ya utekelezaji wa shughuli za vyama ili kuviwezesha vyama kutoa huduma bora kwa wanachama na wakulima. Vyama kuhakikisha vinajibu hoja za ukaguzi na kufanya tathmini ya kwa nini hoja zinaibuka mara kwa mara na nini kifanyike ili vyama vya ushirika vipate hati safi badala ya hati za mashaka na zisizoridhisha. Kwa kuwa masoko ya pamba na kahawa yameanza katika mkoa wetu, niwatake viongozi wa AMCOS kwa ujumla wao kuhakikisha wanasimamia zoezi la ununuzi katika maeneo yao na kuhakikisha wakulima wanapata stahiki zao kadiri ya miongozo iliyotolewa na serikali. Pia natambua uwepo wa ununuzi wa pamba na kahawa, hivyo nichukue fursa hii kuwaelekeza kuzingatia maelekezo na miongozo iliyotolewa na serikali katika zoezi zima la ununuzi wa mazao hayo ya pamba na kahawa. Ndugu wanajukwaa, tunajua pia kuimarishwa kwa sekta ya ushirika katika mkoa wetu kwa kuondoa changamoto zinazojitokeza mara kwa mara katika usimamizi na uendeshaji wa vyama vya ushirika kutafungua fursa nyingi za ajira, hivyo kuinua pato la wananchi wa mkoa wa Mara kwa ujumla wake.
Kwa majina naitwa Godfrey Mpepo. Nimekuja kwa kofia mbili. Kofia ya kwanza, mimi ni mrajisi kutoka mkoa wa Simiyu, lakini vile vile nimemwakilisha mrajisi wa vyama vya ushirika nchini. Kwa nafasi hii, Mheshimiwa mgeni rasmi, tazungumza kama mrajisi wa vyama vya ushirika nchini. Swala la MUVU. MUVU ni mfumo wa usimamizi wa vyama vya ushirika kielektroniki. Amezungumzia mrajisi hapa. Serikali au kupitia Tume ya Maendeleo ya Ushirika waliona kwamba kwenye ushirika kuna changamoto kubwa sana za kiusimamizi. Sasa njia pekee ya kupunguza hizi changamoto ilikuwa kwamba vyama Kwa mfumo wa kidijitali au vyama visajiliwe kwa mfumo wa kidijitali, yaani wanachama na wakulima. Ndio maana ndugu zangu, ukiangalia kwa upande wa SACCOS, yaani vyama vya kifedha, changamoto zilizokuwepo nyingi sana zishapungua, na ndio maana siku hizi hakuna kelele tena kwamba SACCOS wameibiana, SACCOS wamezulumiana, hakuna. Hili jambo lilikuishia kama mwaka 2020, 2019. Kwa sababu gani? Baada ya SACCOS kuingia kwenye mifumo rasmi ya ufanyaji wa kazi, sisi kwetu kwenye AMCOS au vyama vya aina nyingine bado mifumo yetu hatuna mifumo, ni kama pesa tunapeana pesa taslimu, utunzaji wa taarifa au uandishi wa vitabu haueleweki. Kwa hiyo ndio maana sasa hata ufuatiliaji, udhibiti na kusimamiana inakuwa ni mgumu. Lakini sasa endapo wote tukihama kwenye mifumo ya kienyeji tukaenda kwenye mifumo ya kidijitali, ndugu zangu, nawaambia hizi changamoto nyingi ambazo zipo za kuibiana, za kudhulumiana, mara sijui mgao wa pembejeo ufike kwa wakati, zitapungua. Sisi kwa mkoa wa Simiyu, Mheshimiwa mgeni rasmi, nilisemea kama mrajisi mkoa wa Simiyu ndio mkoa wa kwanza kumaliza kusajili vyama vyote kwenye mfumo. Vyama vyote tulishakamilisha usajili kwenye mfumo wa kidijitali, na kwa taarifa yenu, msimu huu vyama vyote vimeshawasilisha makisio ya mapato na matumizi kwenye mfumo. Hakuna tena makaratasi, hakuna tena makaratasi. Kwa hiyo ni hatua kubwa ambayo tumeipiga, na hii nimeona kama niseme hii kidogo na nyinyi mtamani muone kwamba kumbe hili jambo linawezekana. Sasa kama vyama ni 300 mpaka sasa hivi sio kama ni asilimia ngapi toka imefika, lakini kwa kweli kuna msukumo, kuna haja, japokuwa mradi taifa ameshaongeza muda tena kidogo, ameongeza muda kidogo kwamba kwa vile vyama ambavyo havijasajiliwa kwenye mfumo vijisajili, vinginevyo utaenda kuwaingiza wanachama matatizoni kwamba vyama vitafutwa, vitatoka kabisa kwenye daftari la mrajisi. Sasa msifike huko, msifike huko. Hili jambo ni serious, litakwenda kupunguza changamoto za kiusimamizi kwenye vyama vyetu vya ushirika. Mheshimiwa mgeni rasmi, baada ya kusema hayo, niombe tu niwashukuru tena, na ninaamini kabisa kwamba baada ya jukwaa hili kutakuwa na mabadiliko makubwa sana ya kiuendeshaji na usimamizi wa vyama vyetu.